Safari ya Yanga nchini Algeria yaiva. Bwana, kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kinatarajiwa kuondoka hapo kesho tarehe 31 majira ya asubuhi kuelekea nchini Algeria tayari kwa ajili ya mchezo wa marudiano dhidi ya USM Alger katika mchezo wa fainali ya pili unaotarajiwa kufanyika Juni 3 nchini humo katika uwanja wa Stade 5 de Juillet ambao uko nchini humo Algeria. Kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kinatarajiwa kuondoka kesho asubuhi au tunasema alfajiri tayari kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huo. Yanga wanaingia katika mchezo huo wakiwa na kumbukumbu mbaya ya kupoteza katika mchezo wao wa nyumbani dhidi ya USM Alger ukiwa ni mchezo wa kwanza wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga wanaingia katika mchezo huo wakiwa wanahitaji tofauti ya mabao 2-0 ili waweze kutinga katika hatua ili waweze kutoa ubingwa huo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Hivyo wakishinda 2-1 basi mchezo huo utaenda kwenye hatua za changamoto ya mikwaju ya penalty ama zitaongezwa dakika 30 nyingine kabla ya kwenda katika changamoto za mikwaju ya penalty. Kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kinatarajiwa kuondoka na wachezaji wake wote, hata Bernard Morrison pia anatarajiwa kuenda nchini Algeria tayari kwa ajili ya mchezo huo. Morrison nchini Algeria anaruhusiwa kwenda, tofauti na kule nchini Afrika Kusini ambapo kulikuwa kuna baadhi ya vitu haviko sawa ambapo havimruhusu Bernard Morrison kuingia nchini humo. Wadau wengi wa michezo wa Yanga wamemhitaji kocha Nasreddine Nabi kumwanzisha Bernard Morrison katika mchezo unaofuata huko nchini Algeria, mchezo wa ugenini, ili kuhakikisha kwamba Yanga inapata balance nzuri ya kushambulia kutokea pembeni, tofauti na Tuisila Kisinda ambaye hajakuwa na mchezo mzuri katika mchezo uliopita dhidi ya USM Alger mara baada ya kushindwa kutimiza majukumu yake katika kushambulia, kukaba, lakini pia katika kuweza kutengeneza nafasi za kufunga. Hivyo Yanga watakuwa na baadhi, watamkosa Khalid Aucho pia katika mchezo huo wa pili ambapo Khalid Aucho alipata kadi 6 za njano ambazo zinamnyima nafasi ya kucheza michezo miwili mfululizo, ambapo michezo hiyo imeangukia katika michezo ya fainali. Hivyo hata kuwepo katika mchezo huo wa pili kama ambavyo alikosekana katika mchezo wa kwanza uliofanyika katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo katika mchezo huo kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kiliweza kutumia viungo wawili ambao alikuwa ni Yannick Bangala pamoja na Mudathir Yahya, huku juu yake akicheza Stephane Aziz Ki ambaye alishindwa kuipa nafasi nzuri Yanga kuweza kupata matokeo mara baada ya kushindwa kuendana na kasi ya mchezo na kutolewa kipindi cha pili, ambapo nafasi yake ilichukuliwa na Salim Abubakar Sure Boy ambaye pia licha ya kuingia hakuleta matunda mazuri kwa timu. Hivyo kikosi cha Dar es Salaam Young Africans alfajiri kinatarajiwa kuondoka kikiwa na wachezaji wake wote kasoro ambao hao nimekutajia. Khalid Aucho atakosekana, lakini Bernard Morrison anatarajiwa kurejea katika mchezo huo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Yanga inafanya vyema katika michezo hiyo, katika mchezo huo wa marudiano ambao ni mchezo wa fainali. Kitu pekee ambacho Yanga wanajisifia au wanatamba ni kuwa na uhakika wa kuvaa medali katika michuano hiyo, ambapo kama watashindwa kutoa ubingwa huo basi watavaa medali ya mshindi wa pili wa michuano hiyo, ambapo mara baada ya kutinga katika hatua fainali Yanga tayari walishajihakikishia nafasi ya kuvaa medali ya mshindi wa pili, lakini pia wataondoka na mkwanja wa shilingi bilioni 2 na shilingi milioni 400 kama watakuwa washindi wa pili, lakini kama watakuwa washindi wa kwanza basi watajihakikishia kiasi cha shilingi bilioni 4 na milioni 700, jambo ambalo itakuwa ni fedha kubwa sana kwao kuweza kuondoka na mkwanja huu, ambapo utawasaidia katika mambo mengi makubwa, ambapo mipango tayari ni asilimia 40 ya fedha hizo basi watagawana wachezaji, ambapo asilimia 40 ya fedha zote za shilingi bilioni 4 na milioni 700 ni zaidi ya shilingi milioni 63 kila mchezaji kama watafanikiwa kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kila heri wananchi katika mchezo wenu huko nchini Algeria.